Asante mwanahabari wetu William Makos kwa taarifa. Mtazamaji, tuelekee kaunti ya ambapo kama tu mojawapo wa njia za kupambana na ugaidi nchini, serikali ya kitaifa kupitia kwa shirika la National Counter Terrorism Center NCTC limetoa ufadhili wa vifaa vya kusaidia makundi ya vijana pamoja na kina mama katika kaunti ya Busia kujiajiri kwa lengo tu la kujiepusha na mienendo ya kujihusisha na visa vya ugaidi. Kutoka kaunti ya Busia sasa nampisha mwanahabari wetu Robert Malala.
Hii ni baada ya shirika hilo kuandaa kikao mjini Busia na kuhamasisha vijana na kina mama ambao mara nyingi hutumika kuendeleza ugaidi, kisha kuwapa vifaa hivyo ambavyo vitawezesha kuanzisha miradi mbalimbali ya kuwapa mapato. Akiongea muda mfupi tu baada ya hafla hiyo, kamishna wa kaunti ya Busia John Korir amesema kuwa hatua hiyo imenuia kuwezesha vijana na kina mama kujihusisha na miradi muhimu badala ya kukosa majukumu na kutumika na magaidi kutekeleza mashambulizi.
Hii ni msaada ambayo imekuja hapa kwetu Busia County ili kuweza kusaidia kina mama na vijana waweze kuwa na jambo ambalo wanaweza kufanya ili waweze kuinua hali yao ya maisha mashinani. Tunajua ya kwamba terrorism ni kitu ambacho inaweza kutuumiza sisi kama jamii, sisi kama serikali, wote kama wananchi, na tusipotengeneza mbinu ya kuweza kupambana nayo itakuwa ni shida. Kwa hivyo hii tumekuwa na uhamasisho katika county vile inavyo nafanyika kwengineko katika other counties, na hapa Busia siku ya leo ilikuwa ni culmination ya hii kazi yote imekuwa ikifanywa the last 2 years, ni kwamba hizi vikundi zimeweza kusaidiwa siku ya leo,
Aidha, Korir amesema kuwa katika kaunti ya Busia zaidi ya makundi 20 kutoka maeneo bunge yote 7 kaunti hiyo yatanufaika, huku akitoa wito kwa wale ambao wamepata msaada huo kutumia fursa hiyo kubadilisha maisha yao.
siku ya leo. Kwa hivyo tuko na vikundi 20 ambazo zimeweza kupata msaada aina nyingi. Wengine wamepewa generators, water pumps waweze kunyunyisha mashamba yao, waweze kulima mboga. Wengine wamepata pikipiki, wengine wamepata tents, wengine wamepata vifaa aina tofauti hata ya concrete mixer, na hizi zote imeweza kupeanwa kulingana na ile mahitaji groups waliweza kukaa wakapendekeza na wakaomba, which run not less than 5 million that has come to Busia this particular day.
Hatua hiyo imepongezwa na naibu gavana kaunti ya Busia Moses Mulomi, ambaye vilevile amewahimiza vijana na kina mama katika kaunti hiyo kutafuta mikopo kutoka kwa mashirika mbalimbali ili kufanya biashara.
Tukiwa kama kaunti tutazidi kuungana na serikali kuu kuwatembelea vijana kuona kazi yao inaendelea namna gani, kwa sababu zile vifaa wamepata zingine ni za kusaidia value addition. Hali ya uchumi ya Busia itakuwa juu. So tunataka kushukuru kwa niaba ya kaunti hii kazi ambayo imefanyika na National Counter-Terrorism Center, na kuhakikisha ya kwamba sisi pia tutasaidiana na serikali kufuatilia kuona vijana wetu wanaendelea namna gani na kazi zao. Katika kaunti tuna ile mpango ya serikali, kuna National Youth Fund, kuna National Women Enterprise Fund, na hizi funds zote zinasaidia vijana. Challenge tuliko nayo saa hii kwa upande huo ni kwamba take up imekuwa chini, ni kidogo sana kulingana na wale wenzetu katika kaunti zingine.
Veroldine Amukoya, Michael Keya na Sifron Ouma ni miongoni mwa wale ambao wamenufaika na msaada huo.
Kikundi yetu ni Mapambano Self Women Group. Hasa kama sisi wanapambano tumepewa mixture ya animal feed pamoja na meal. Tumeshukuru sana kwa sababu itainua sisi kama wamama na tunajua ya kwamba itasaidia society yetu huko nyumbani.
Personally, our group, we have been given the piglets. We are doing pig rearing and we are so happy that we have been given the chance to do that project.
Tunaenda kufanya hatchery business, mambo na kuangua vifaranga. Mashini tumepata generator and other a few things. Tunasema ni asante na tunaenda kutumia hii mashini kuweza kuempower other youths, and also tumeweza kufunzwa kuhusu mambo na radicalization.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na mtazamaji, mwelekezi wangu ananiarifu kwa muda wetu kupata pumziko fupi umeweza kuadia.
Taarifa yake Robert Malala kutoka Busia inatupa muda wa kupumzika kidogo.